Kanisa la Ufufuo na Uzima la Dr. Josephat Gwajima wakiwekewa zuio, kanisa likifutwa lile, waumini zaidi ya 2000 hivi wakiwa wana hang tu, hawana pa kwenda, wakijaribu mara kadhaa hivi kutafuta maeneo ya kuabudu, lakini wamekuwa bado wakipata harassment huko.
Yes.
Wakajaribu kufungua kesi lakini ni kama kesi imetupiliwa mbali hivi, hakuna kinachofanyika juu yao. Kisheria inazungumzwaje hii?
Asante sana. Kwanza ndugu yangu niseme na nikushukuru sana kwa kweli kuniuliza swali hili. Imekuwa ni dukuduku langu la muda mrefu nikitamani kulitoa. Nakushukuru sana. Niseme kitu kimoja. Dini zetu zipo kwa mjibu wa sheria. Kwa maana ya kwamba sisi tunaamini ukiona dini iwe ni ya Kikristo au Kiislamu ipo ndani ya nchi, maana yake ni kwamba imesajiliwa kwa mjibu wa sheria na inafuata taratibu zote za kisheria. Sasa kama makanisa na misikiti inasajiliwa kwa mjibu wa sheria na wanapata leseni ya kufanya shughuli zao kwa mjibu wa sheria, na wana kitu kinaitwa Board of Trustee ambayo inasajiliwa LITA kwa mkabidhi mkuu, mkabidhi wa si mkuu, tunamuita Administrator General, ambao hawa ndio wanakuwa na haki ya kushtaki na kushtakiwa na kumiliki mali, hawa Board of Trustee. Kwanza, kutokana na huo utaratibu wa kisheria, cha kwanza unapotaka kulishtaki kanisa, watu wa kushtakiwa ni hao Board of Trustee, hao wadhamini wa kanisa, ambao ndo kwa mujibu wa sheria the Trustee Act inataka wao ndo washtakiwe au washtaki. Kwa kama kuna lolote, hao ndo wanatakiwa kushtakiwa. Sasa tujiulize, kanisa la Askofu Josephat Gwajima ambaye yeye ni askofu tu na ana makanisa anasema karibia 2000 nchi nzima yenye waumini wengi, ambao hilo kanisa limesajiliwa kwa msajili wa taasisi za kidini na za kijamii.